Karibu tena mtazamaji, tuendelee na taarifa zetu kwenye yanayojiri, ikiwa sasa ni saa 6 na dakika 34 saa za Afrika ya Mashariki. Shirika la wagonjwa walio na hali ya damu kutoganda wametoa wito kwa serikali pamoja na Wizara ya Afya kutenga fedha za kusambaza dawa za hali hiyo pamoja na kutoa hamasa kuhusu maelezo ya kuokoa maelfu ya watu ambao wako kwenye hatari kutokana na damu yao kutoganda. Shirika hilo limelalamikia kuhusu pendekezo la shilingi milioni 500 ambalo waliwasilisha bungeni mwaka 2019 na fedha hizo kuidhinishwa na serikali, lakini hakuna fedha ambazo zimetolewa hadi sasa.
The call to action, especially for us to include our women that pass on or get complications as a result of bleeding, is an important aspect that has been forgotten as a country for a long time. Our boys have suffered. We have attempted to do the best we could for them, but our women have been left behind. It is time we considered them.
A dose costs 50,000 Kenya shillings. And for the minimum, you require 3 doses. That translates to 150,000 Kenya shillings. How many of you can afford 150,000 Kenya shillings every time they get an injury?
We want support for the Kenya Haemophilia Association community programs that empower families and patients to understand when to act when bleeding occurs.
Wakazi na wafanyi